Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa Mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omary Mgumba amelazimika kupita katika sekondari ya Ikinga kwa kushtukiza ili kuona utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Kamati ya Siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe wakati wa ziara ya kutembelea miradi. Itakumbukwa kuwa mwezi Agosti 2021 Kamati ya Siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe ilifanya ziara katika shule ya sekondari Ikinga ambapo ilibaini kusimama kwa ujenzi wa vyoo ili kusubiri nguvu za wananchi, ili hali fedha za ujenzi huo zipo, ambapo ikalazimika kutoa maelekezo ya kuendeleza ujenzi huo kwa kupitia fedha zilizopo. Baada ya maelekezo hayo, hatimaye mkuu wa mkoa amefika shuleni hapo kukagua ujenzi wa vyoo hivyo, ambapo amempongeza mwalimu mkuu kwa kasi kubwa ya ujenzi wa vyoo hivyo, huku akisisitiza kukamilishwa kwa haraka kwa ujenzi huo.
Kwanza ni leo nimekuja bila taarifa kwa sababu kama mnakumbuka tulikuja hapa kama wiki 3 zilizopita huko nyuma. Tulikuta ujenzi haujaanza kabisa na ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa wanasubiri nguvu za wananchi, ambao kinyume na maelekezo. Kwa hiyo nikatoa maelekezo kwamba hiyo yani vyoo vianze. Kwa hiyo nikasema leo kwa sababu nimepata ziara huku, acha nije nikague. Na nyingi kutoa maelekezo lazima uje uangalie kama imetekelezwa. Lakini niseme kwa niaba ya serikali nimefarijika kwanza na kasi kubwa ambayo mlioanza ujenzi na hatua mliofikia. Ni matarajio yangu kwamba itakamilika kama mlivyosema tarehe 25. Kwa hiyo baada ya tarehe 25 tutarudi tena kuja kuthibitisha kuonyesha kwamba kama hivi vimekamilika kwa mujibu wa tulivyokubaliana. Lakini cha muhimu zaidi, kwa sababu kila tunavyochelewesha tunachelewesha huduma kupeleka kwa wanafunzi na kwa walimu nyinyi wenyewe. Kwa sababu hizi hela tulipata tangu mwezi wa 4. Kwa hiyo itaka mradi uishe mapema, ilikuwa tu tatizo la mawasiliano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii walimu kuwapongeza sana, simamieni kwa karibu, na jibu nategemea kupata kwa mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, atakuja kutuletea baada ya tarehe 25 kama imemalizika, lakini tutakuja kuja kushuhudia tena. Hongereni sana, asanteni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusihi uendelee kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.